Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anawatishia Hamas. Rais huyo ametoa onyo dhidi ya Hamas kwa kukataa pendekezo jipya la kusitisha mapigano linaloungwa mkono na Donald Trump, akisema kuwa msimamo wa kundi hilo la wanamgambo utazidi kuzorota iwapo tu litakataa kukubali makubaliano hayo ambayo yanaripotiwa kuwa tayari yamekubaliwa na Israel. Onyo hilo limetolewa na rais wa Marekani kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Truth Social, ambapo amesema kufuatia kile alichokitaja kuwa mkutano mrefu na wenye tija kati ya maafisa wa Marekani na Israel. Anasema Israel imekubali masharti yanayohitajika ili kukamilisha siku 60 ya usitishaji wa vita, wakati ambapo tutashirikiana na pande zote mbili kumaliza vita, Trump aliandika, akiwashukuru wapatanishi wa Qatar na Misri kwa juhudi zao. Natumai kwa manufaa ya Mashariki ya Kati kwamba Hamas itachukua mkataba huu kwa sababu hautakuwa bora, itakuwa ni mbaya kwao tu. Maelezo kamili ya pendekezo hilo yameripotiwa kukamilishwa wakati wa mashauriano ya ngazi ya juu kati ya Marekani na Israel bado hayako wazi. Makubaliano hayo yanaaminika kujumuisha kusitishwa kwa muda kwa mapigano huko Gaza ili kubadilishana na kuachiliwa kwa mateka wa Israel na ufikiaji mpana wa kibinadamu kwenye eneo hilo. Wapatanishi wa Qatar na Misri wanatarajiwa kuwasilisha mpango huo kwa uongozi wa Hamas katika siku zijazo. Kauli ya Trump inajiri huku kukiwa na mgawanyiko unaoongezeka ndani ya serikali ya Israel kuhusu uwezekano wa kusitisha mapigano. Waziri wa fedha Bezalel Smotrich amesema Jumatatu kwamba vita hivi lazima viishe kwa ushindi wa uhakika, bila makubaliano, bila wapatanishi. Afisa huyo wa siasa kali za mrengo wa kulia alionya kwamba kusimamisha shughuli kutaleta hatari kubwa kwa mustakabali wa Israel kuliko kuendeleza vita. Licha ya upinzani wa ndani, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameruhusu mazungumzo juu ya uwezekano wa kusitishwa kwa mapigano kuendelea chini ya shinikizo kutoka kwa Marekani na kujibu wasiwasi wa kimataifa juu ya kuongezeka kwa vifo vya raia huko Gaza. Tangu kuanza kwa vita mnamo Oktoba 2023, zaidi ya Wapalestina 56,000 wameuawa kulingana na Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas. Mzozo huo ulianza baada ya shambulio la kushtukiza la Hamas kusini mwa Israel na kusababisha karibu watu 1200 kuuawa na wengine 250 kuchukuliwa mateka. Majibu ya Israel yamepunguza sehemu kubwa ya Gaza kuwa vifusi na kusababisha maafa makubwa ya kibinadamu katika eneo la Palestina. Washington imeunga mkono kampeni ya kijeshi ya Israel na kuipatia IDF silaha huku ikionyesha hadharani kama mtunza amani akihimiza kujizuia. Mwishoni mwa mwezi Mei, wakfu wa kibinadamu wa Gaza unaungwa mkono na Marekani GHF ulianza kuendesha njia ya misaada kufuatia vikwazo vya miezi mitatu vya Israel. Hata hivyo, zaidi ya Wapalestina 400 wameripotiwa kuuawa karibu na vituo vya kusambaza misaada tangu wakati huo, kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa na mamlaka za afya za mitaa. Jeshi la Israel hivi karibuni lilizidisha mashambulizi yake kufuatia ripoti kwamba karibu mateka 20 bado wako hai katika vizuizi vya Hamas. Israel imedai mauaji ya watu mashuhuri katika wiki za hivi karibuni, yakiwemo ya kamanda wa jeshi la Hamas Hakam Muhammad Isa Al-Isa na kiongozi wa kisiasa Muhammad Sinwar. Hamas imekanusha kuweka miundombinu yake ya kijeshi katika maeneo ya raia na imelaani mauaji ya watu wasiokuwa na hatia katika mapigano. Hamas pia imelaani mauaji ya watu wasiokuwa wapiganaji katika makombora yaliyorushwa na Israel katika mapambano hayo katika ukanda wa Gaza. Naitwa Adam Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.